Taala kwa kutuwafikia kujumuika katika majlis kama haya, tukisoma sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukisoma manaqib ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na manaqib ya wema waliofungamana na Mtume sallallahu alayhi wasallam
Hiyo hapo.
katika maulidi yetu kama haya yanayosimamiwa na ami yetu Am Said Al-Ammar, maulidi ambayo yana tarikhi kubwa, maulidi yaliyohudhuriwa na asada alkiram alulama as-salihun kama haya.
200, 2000.
Waliotangulia mbele ya haki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarehemu, waliopo hai ambao hawakuweza kufika kwa dhurufu mbalimbali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walio wagonjwa katika wao awape afya na siha kamila, kama tulivyojumuika nao siku za nyuma, insha Allahu Ta'ala tujumuike nao tena katika masiku yanayokuja. Baada ya ndugu yangu rafiki yangu Sayyid Saleh bin al-Habib Ahmad bin al-Habib Muhammad bin Sharif Said al-Bid kuzungumza, kutueleza maneno ambayo moja katika wakubwa wa ahlullah, wakubwa wa tasawuf, wakubwa wa akhlaq, waliokamilika katika suluk, Al-Imam Hasan al-Basri aliulizwa, mbona sisi tunakuona wewe ni mtu umetulia sana, na hali ya maisha mara nyingine twajua ni kwamba ni kupata na kukosa, lakini mbona hatukuoni na babaiko? Anasema, rizqi a'lamu minni au a'rafu minni bimakani fatma'anna qalbi. Anaulizwa, mbona umetulia sana huna babaiko katika maisha? Anasema, riziki yangu yajua mahala pangu zaidi kuliko mimi ninapojua mahala pangu. Kwa hiyo riziki yangu itanifuata kwa sababu yajua mahala pangu zaidi kuliko mimi ninapojua mahala pangu nilipo. Hii ndio hali ya watu katika tawakkul na katika kuridhika na hali waliopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sizungumzi kutia taaliku, lakini ashay'u bishay'i yudhkar, lakini si katika taaliku. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Kama binadamu mara nyingi anapenda kuiga, mara nyingi akiona mtu amemzidi kwa jambo, basi anatamani jambo hilo na yeye awe nalo katika kila jambo, katika jamal, uzuri, katika utajiri, katika kupendwa na watu, katika kupewa kabul na Mola Subhanahu wa Ta'ala, katika maarifa, kwa mambo mbalimbali. Akimwona mtu basi anatamani, sizungumzi kwamba yotamani kwa hasad mwenzake akose apate yeye, nazungumzia ile ghibta ya kwamba anatamani naye awe nayo. Sasa ikiwa wakufaa kuigwa ama kufuatwa ama mtu kutamani kuiga kutoka kwake, Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi mna mfano mwema wa kuiga kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Laqad kana lakum, Mola hakusema laqad kana lakum min rasulillahi uswatun hasana, ametuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ile sifa utakayomuigia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani utakaomtaba na kumuiga Mtume, Sifa hiyo kwake haiondoki, yani imetajassad katika shakhsia yake. Mtume anaishi na sifa hizo fi dhatihi, na si katika hali ya jamal peke yake, katika kila hali atakayokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika maneno yake, katika vitendo vyake, katika hasira yake, katika furaha yake, katika huzuni yake, katika kila hali atakayokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunajifunza darsa kutoka kwake na masomo kutoka kwake, kwa sababu hali yoyote atakayokuwa nayo Mtume hautoonekana au haitoonekana kasoro yoyote katika shakhsia yake, kwa sababu ni kiumbe alichochaguliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, akaambiwa wa innaka la ala khuluqin adhim. Kwa sababu ni mtu ambaye amepewa khuluqun adhim, ndio tukaambiwa basi muigeni, mfuateni katika kila alionayo. Mawili matatu ambayo nitagusia katika hiyo qudwa tulopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mzazi alikuwa na watoto akiwalea, kama baba, kama babu alikuwa na wajukuu, kama baba alikuwa na watoto, kama mume alikuwa na wake, hata si mke wake wanaojulikana mpaka 11. Kama ni marafiki, hakuna marafiki wazuri kama marafiki zake. Hisabu idadi ya masahaba, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum, rijal ambao walimzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukitaka ziada kama talibul ilmi, nenda ukasoma kitabu cha Rijalun Hawla Rasul cha Muhammad Khalid, akitumia fani ya lugha kwa kueleza watu hawa walikuwa sampuli gani waliomzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rijalun Hawla Rasul. Mtume kama babu na baba na mume alikuwa anaishi maisha ambayo twafaa sisi tumtizame. Ikiwa wewe ni baba, umtizame kama wewe ni babu, umtizame kama wewe ni mume, umtizame kama wewe ni mfanyabiashara, mtizame kama wewe ni tabib, mtizame kama wewe ni mwanabiashara ama mwana iktisadi, mtizame kama wewe ni tabib ama ni daktari, mtizame kama ni mtu wa social, yani mtu wa kijamii, mtizame kama wewe ni kiongozi, kama leader. Utampata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sifa zote hizi utakapomtizama kwa hali yako ulionayo wewe, ukijipima kwa kioo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, utajipata wewe uko mbele ya kudwa na uswa hasana ambayo utafaa wewe kuishi katika maisha yako ya takhasusi yako, ya sifa yako ulionayo na wasifu wako ulionao kwa kumiiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia mifano miwili ambayo mitatu nitapiga kisha nimalize mazungumzo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mlezi. Mapenzi yake kwa wajukuu wake wawili kama babu yanafahamika kwa al-Imam al-Hasan na al-Imam al-Hussein. Wajukuu wake kama hawa wawili alikuwa mara nyingine anawabeba kwenda nao msikitini, mara nyingine akisujudu wanampanda kwenye mgongo wake wakicheza, kama vile mjukuu anavyomchezea babu au babu anavyosikia raha akitembea na wajukuu wake mpaka msikitini, mpaka akimwona amempanda kwenye mgongo wake. Mtume akiwasifu moja kati ya Hasan na Hussein, mtoto wangu huyu atakuwa ni faris, atakuwa ni mpandaji farasi mzuri sana siku zijazo. Yani alikuwa anakuza kipaji kwa wajukuu wake wadogo. Wewe unaonekana utakuwa ni mtu mzuri wa kupanda farasi katika jihad fi sabilillah. Sio kuwa anawabashiria watakuwa ni maplayer tu wa kucheza boli na mengineyo. Alikuwa akiwapa talenta zao ambazo zina manufaa kwao na zina manufaa kwa jamii. Hawa ambao anawapenda sana kiasi cha kusema kwamba akisikia kilio chao anakuja mbio nyumbani akisema, nyinyi hamujui kama vilio vya hawa vinanikera. Yaani akisikia mmoja wao analia nyumbani, basi Mtume anakuja akiwa na hasira na mkali akisema, nyinyi hamujui kama hawa wakilia mimi nakereka. Babu alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini siku moja, na mapenzi yote alionayo kwa wajukuu hawa, alimuona mmoja kati ya Hasan na Hussein Aliingia nyumbani akachukua tende za sadaka kule uvunguni. Watoto mara nyingine wakiona vitu vizuri vimewekwa karibu, anachukua, anajua ni vitu vya nyumbani. Alichukua tende akawa ni mwenye kupeleka mdomoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza, akamwambia kah au kih, akamwambia tema tema, kwani wewe hujui kama ni tende ya sadaka? Na hujui kama sisi Ahlul Bait Rasulillah, hujui kama sisi nyumba ya utumi haturuhusiwi na hatufai kula zaka na sadaka? Hujui kama hizi, jazakallahu khairan, hujui kama hizi ni zaka, sisi hatufai kula zile tende ambazo zilikuwa kwa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni za kutuzwa kwa sababu ya mapenzi ya Mtume, si za zaka. Kama ni zaka nitawapa wanaostahili. Jazakumullahu khairan. Angalia alivyokuwa na msimamo anapoona mtoto wake au mjukuu wake amekosea, mapenzi yako pale pale ikiwa wewe utaenda sawa. Lakini ukifanya jambo si la sawa, ubabu utabaki pale pale na ujukuu utabaki pale pale, lakini sitokubali ufanye kosa kwa sababu si malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi mababu tunatakiwa tuwe namna hiyo, kama tunavyojumuika kwa mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiona kwamba watoto wetu au wajukuu wetu ama wake zetu wanaenda tofauti na malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwe wakali wakati wa ukali na tukemee kwamba hili jambo si letu, hili si la wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo sisi tutakuwa kweli ni wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mapenzi na wakati wake na ubabu na ujukuu, lakini ukikosea ujukuu tusimamishe kando kidogo kwanza, turekebishane, kisha baada ya hapo turudi kwenye kupandishana kwenye mgongo, nicheze na wewe, nikupeleke bichi, nikupeleke wapi, ni mjukuu wangu, lakini ukikosea nitakupa yako ya kukukemea. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama baba, mapenzi alionayo kwa mtoto wake wa kike na Fatima radhiallahu anha, mke wa Sayyidina Ali bin Abi Talib, mama wa hawa wawili wajukuu, alikuwa na mapenzi makali sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume kuwa na mapenzi kwake, mpaka ulama wa sira wanasema katika watoto wa Mtume anayefanana na babake zaidi kwa sura na mwendo na kila kitu ni Fatima, kufanana na babake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi angalia alivyokuwa akiishi naye kwa mapenzi. Akija nyumbani Mtume anamsimamia na kumpokea na kumkumbatia, anamsimamia mtoto wake wa kike akija kumsalimia babake, na anamshika mkono akimkalisha, na yeye akichukua mkono wa babake akiubusu, kwa sababu anaonyeshwa mapenzi na babake. Unapoishi na mtoto wako wa kike ama wa kiume kwa mapenzi namna hii, basi hata akifikiria kwenda kukosea ama kufanya kosa ama kuwakosea wengine, anakumbuka mimi hapa nahatarisha kukosa mapenzi ya babangu. Yaani tuwape watoto wetu mapenzi namna hiyo kiasi ambacho hata wakiwa peke yao wakifikiria kukhalifu ama kufanya kosa, wakumbuke babangu akijua mimi nishakosa mapenzi, khalas. Japo anatakiwa amchunge Mola, lakini kwa sababu ni mtoto, mambo ya kuchunga Mola mara nyingine yanamtoka katika akili, lakini awe anajua babangu anavyonipenda, akijua mimi nimekosea, basi itakuwa ni balaa. Na wakati mwingine mapenzi haya haya, na Fatima anakuja kuomba kwa babake, bwana, sisi hali imekuwa ni ngumu kule nyumbani, maisha magumu, mimi nataka nipewe mfanyikazi. Mtume hakumuita Sayyidina Ali bin Abi Talib kumkemea wala kumtolea maneno, anafahamu hali za watu, hata kama ni hali ya mtoto wake ni nzito. Anaambia, nyinyi kwani hamsomi sura kadhaa na kadhaa? Akawa ni mwenye kumpa, soma sura hii, soma sura hii, soma idha waqa'atil waqi'a, soma kadhaa na kadhaa, hii itatosheleza wewe kuhitaji mfanyikazi nyumbani. Angalia anapomkuza katika mafungamano na Mola. Tulivyoashiriwa na Sayyidi Al-Habib Said Saleh kwamba unapoishi katika mafungamano na kufungamana na Mola na Mtume, mambo yanafunguka, yanakuwa sahali. Ndivyo alivyomfundisha Mtume mtoto wake wa kike alivyoshtakia na alivyolalamika juu ya hali ngumu ya nyumbani. Mtume na marafiki zake, nimalizie hilo. Mtume na marafiki zake, hakuna marafiki zaidi ya masahaba walladhina ma'ahu.
Na akitajwa mmoja ni rafiki yake, basi waishaenea kwa wote. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Basi sifa hii ya uswahibu ndio ilivyokuwa kwa wengine pia, wote walikuwa ni maswahibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati mmoja Abu Dharr al-Ghifari alionekana akiwa anatembea na mtumwa wake. Mavazi aliyovaa yeye ni sawa na mavazi ya mtumwa wake, yani mavazi ya mtumwa ni sawa na mavazi ya bwana. Na hilo mara nyingine katika mujtamaa wetu ni tatizo sana. Umwone boss amevaa sawa na mwajiriwa, au mwajiriwa avae kama boss, basi siku hiyo wewe kama utakosa kazi, basi utapewa warning. Wewe umekuwa unashindana na boss, wewe unavaa suti zile zile za ghali za boss, unavaa zile kanzu za ghali, unavaa sijui nini, boss anaanza kukutizama vingine. Abu Dharr alipoonekana mfanyikazi wake anatembea na yeye kwa mapambo kama yake, watu walimuuliza, ala, Abu Dharr, mbona haya yamekuwa mageni sasa? Mbona watumwa wamefanana na mabwana wao katika mavazi? Abu Dharr akamwambia, sikizeni, mimi niliwahi kutukanana na mmoja katika jamaa zake kama hawa, akanipeleka kwa Mtume, akanishtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akanikemea. Yani aliyokumbusha masahaba kuhusu tukio lililotokea. Ulama wanasema kwamba wakati mmoja Saidina Bilal bin Rabah, ambaye anafahamika kwamba alikuwa Mwafrika, alikuwa mweusi, alikuwa mamake alikuwa anaitwa Hamama Habashia, mwenye asili ya Kinubi wanaposema wanataarifu, alikuwa mweusi. Sasa ilipotokea katika mkwaruzano wa kimaisha, mara nyingine mtu unatofautiana naye kwa sababu ya tafashi za kikazi au kwa sababu ya matangamano ya hapa na pale. Walipokasirikiana, Abu Dharr al-Ghifari lilimtoka neno akamwambia Bilal, yabna sauda, wewe utanambia nini wewe mtoto wa mama mweusi, wewe utanambia nini? Unajua mara nyingine sisi tunakuwa na hasasia sana, fulani ananiita mimi mweusi kwa sababu yeye ni mweupe, sio? Na tunayo tabia hizo. Utasema mara huyu bwana ananitumatuma kwa sababu ananiona mimi mweusi, sio? Yeye mweupe. Tabia hiyo iko, na sijui nani alifadhilisha weupe juu ya weusi. Walaula sawadu miski la lamabia ghaliya, wenyewe anasema. Tayib, anasema nilitofautiana na Bilal nikamwambia yabna sauda, ewe mtoto wa mama mweusi wewe, ewe mweusi, wewe Mwafrika utanambia nini? Kama hivi Bilal guu moja guu pili au guu mwan, wanasema kwetu huko guu mwanda guu pili, yani guu moja pili, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Abu Dharr al-Ghifari amenikorofisha, yani amenitukana kuniambia yabna sauda. Angalia, hakukuruka makofi wala ngumi kwa ule Uafrika aliutuliza kidogo, kwa sababu Mwafrika hapendi kuonewa. Na mara nyingine utaona hata ukifanya maandamano wa kwanza kuvunja vioo ni wao, kwa sababu maandamano ya usalama pia hatujui, na tusiharibu vioo, na tusifanye maandamano, na tusifanye ghasia katika siku zinazokuja za uchaguzi. Tuwe makini sana, kwa sababu hatuna nchi nyingine ya kuenda, hapa ndio kwetu. Tayeb, Mtume sallam akamwambia nenda ukamwite Abu Dharr al-Ghifari. Mahakama ya Mtume sallam, mahakama adila. Alipoletwa Abu Dharr al-Ghifari na ubwana wake na uarabu wake, Mtume akamwambia a'ayyartahu bi ummihi, wewe ulimtusi kwa mamake huyu? Ameinamisha kichwa, amenyamaza, kwa sababu hawezi mjibu Mtume sallam, hawezi kumwambia ndio, utakuwa ni mjauri juu ya ujauri, ahashafan wa su'a kila. Anamwambia Mtume sallam, anamwambia a'ayyartahu bi ummihi. Abu Dharr akanyamaza. Mtume akaendelea kumkemea, akamwambia innaka mru'un fika jahiliya, wewe una mambo ya kijahilia bado, wewe mambo ya kijingajinga. Yani mpaka Mtume akasirike kumtetea mweusi Bilal. Angalia uadilifu baina ya mweusi mwenye mamake anajulikana ni mtumwa kutoka Habasha mbele ya Mwarabu aliyekuwa na kiburi mbele ya Mtume sallam, lakini mbele ya Mtume hakuna mweusi wala mweupe. Annasu sawasiyatun ka asnani almush au mish.
Tayeb, nazungumza hayo kwa sio kupigiliza. Nazungumza ili tuishi Mtume anavyotaka. Sasa Mtume akamwambia, wewe umemtukana na mamake, umemtukania mamake, wewe bado una ujinga wa kijahilia wewe. Abu Dharr anasema nimejuta kutokwa na neno hilo kwa Bilal. Akatoka akaenda kumwambia Bilal, umenistakia kwa Mtume? Yaani kwa mshtuko, yani anamwambia umenistakia kwa Mtume. Bilal kimya, ashamaliza lake, hataki vita, wacha Mtume mwenyewe atuhukumu. Akarudi Abu Dharr akalala, akaweka kitefute chake, yani sehemu yake ya uso kwenye mchanga, akamwambia Bilal, njoo unikanyage, sitoondoka hapa kwenye mchanga mpaka uje unikanyage na mguu wako huu ambao nimekuzushia mamako. Mbele ya Mtume hakuna tena utesi shekhe. Akaweka paa lake la uso ama sehemu yake hii kama mto kwenye mchanga, huku akimbembeleza Bilal, njoo unikanyage kwenye uso ili ulipize kwa sababu nimekutukania mamako. Angalia watu wanavyorekebishwa wakiwa wepesi kurekebishika kwa sababu ya mafundisho ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bilal yasemekana katika baadhi ya maelezo ya riwayat, japo kuna aqwal katika riwayat, akaja akamuinua mwenzake. Unajua mtu akisha admit kosa usilipize tena. Wa idha afauta faqadiran wa muqaddiran au wa muqaddaran la yastahinu bi'afwika aljuhalau. Ukifika kwenye kiwango cha kulipiza usilipize. Katika sifa ya mu'min ni al-afwu inda al-maqdara, unasamehe wakati unaweza lipiza, sio ni muoga ama umekosa njia ya kulipiza. Wewe utanitambua ningelipiza, lakini basi tu nimekuacha. Sio basi tu kwa sababu huna njia ya kumlipiza. Basi Bilal akaja akamuinua mwenzake, faqabbala khaddaihi, akambusu huku na huku, akamwambia mimi madamu Mtume ashamaliza kesi, siwezi kukanyaga na mguu wangu sehemu yako ya uso, anta insan muhtaram. Akamchukua wakafanya muanaka, maneno yakamalizika hapo. Hivi ndivyo watu walivyoishi kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukitizama sura zetu zilizotofautiana hapa kwa kila sampuli, haina haja kutaja makabila, lakini ukihesabu ni zaidi ya 100 pengine. Kitu gani kilichotujumuisha tukae hivi kwa utulivu na mapenzi na bila kubaguana? Ni kwa sababu tunadai ama tunasema tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mapenzi yetu yawe ni tafsiri ya dhahir na tafsiri ya wazi kama hivi, yasibadilike yakawa mengine. Maulidi ya fulani watakaoenda ni kina fulani tu, maulidi ya fulani watakaoenda ni kina fulani tu, watakaozungumza labda ni kina fulani tu. Wallahi tulikuwa tunatamani hata ndugu zetu mashehe wetu wa hapa wazungumze tu wasikie, lakini najua kwa sababu hawatupati mara nyingi, ndio maana wanatutanguliza angalau watu wao watusikie. Basi na nyinyi mkija kwetu mtalipizana, na nyinyi pia watu wetu wanatamani kuwasikia mkiwa kwetu. Kwa hiyo mkija huko mjipange, na sisi tukija hapa mshatupangia hivyo, khalas, hatuna budi kwa sababu ya kuwaridhisha. Nikimaliza kisa wa fupi sana, Said Saleh alitaja katika tafsiri ya ulichopangiwa kitakufikia kendi kwa mwingine. Mmoja katika aulia kule Masri, Alwali Saleh anaitwa Ahmad min aulia Masri. Nilimsikia Sheikh Usama Al-Azhari akipokea habari yake katika darasa akitueleza, anasema huyu bwana alikuwa kila alfajiri anakaa katika Jami al-Azhar akifundisha msikitini Azhar akifundisha, zama za nyuma kabla hata hakuja kuwa ma university wala jami. Katika darasa la asubuhi, ghafla watu wakasikia kumeingia moto sehemu fulani, kwenye sehemu ya madukani kule kuna moto kule madukani, maduka yameanza kuchomeka. Yeye shekhe akabaki pale pale kwenye kiti chake cha kufundisha, lakini watu waliposikia moto wakakimbilia kwa sababu ya kwenda kusaidia na kuzima moto. Walipofika kule, na yeye alikuwa ni mfanyibiashara, ana duka lake kule sehemu kulikotokea moto. Watu waliporudi wakamwambia Sheikh, mashaallah, maduka kadhaa yamechomeka, lakini duka lako limesalimika, duka lako limesalimika. Akatokwa katika hali ya furaha, akatokwa na neno akasema alhamdulillah. Alhamdulillah, ilikuwa asemeje? Ni alhamdulillah kwa sababu umepona, sio? Akaruka akasema alhamdulillah. Baada ya dakika chache au baada ya sekunde akasema astaghfirullah, Astaghfirullah, astaghfirullah. Wanafunzi wakamshangaa, mbona tulipokupa habari duka lako limesalimika ukasema alhamdulillah, na mara tu umegeuka ukasema astaghfirullah. Akasema hivi mimi nikisema alhamdulillah kwa kuwa duka langu halijachomeka, maduka ya wenzangu yaliyochomeka, ina maana kwamba mimi nilikuwa nimefurahia maduka yao yachomeke na ya duka langu halijachomeka ndio niseme alhamdulillah? Basi Mola anisamehe kwa kusema alhamdulillah, kwa sababu nikifurahia changu hakijaharibika, ina maana nimefurahia cha wenzangu kuharibikiwa na wenzangu. Kwa hiyo inasemekana ameendelea katika maisha yake, kila akisomesha anakumbusha wanafunzi wake akisema astaghfirullah, astaghfirullah lima qultuhu min kalimati alhamdulillah, namuomba Mola anisamehe kwa kusema alhamdulillah siku nilipoambiwa duka langu halikuchomeka na la wenzangu. Angalia watu walikuwa wanaishi katika hali gani. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri, awajaze kila la kheri walioandaa, waliosimamisha shughuli hii. Ami yetu Amsaid, Mwenyezi Mungu ampe afya na siha, na waliosimama na yeye na mashaikhi wetu wote waliokaa hapa, waliokaa kwenye viti, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape siha. Hawangeweza kuacha kukaa chini kama wenzao, ni kwa sababu ya udhuru. Mwenyezi Mungu awaondolee udhuru wa kukaa vitini, wakae kama tunavyokaa sisi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Munisamehe kwa kurefusha, lakini nimetaka ujumbe wangu ufike ukiwa kamili, ndio maana sikuweza kukatiza. Wassalamu alaikum warahmatullahi.